Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyotoa Abi Yahya Suhaib ibn Sinan anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min in asabatuhu sarra shakara fakana khayran lahu wa in asabatuhu darra sabara fakana khayran lahu, rawahu Muslim. Mtume anasema alipokuwa akielezea hali ya Muislamu na hali ya muumini ilioje na inastaajabisha jambo la muumini, inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo ya muumini yote kwake yeye ni khair. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'min, mambo hayo yaliyokuwa bora na mazuri hawezi akayapata isipokuwa mtu mwenye sifa moja, sifa ya muumini peke yake. Mtume akatwambia in asabatuhu sarra, muumini mja anapopata na mambo ya furaha, mambo yenye kufurahisha, mambo mazuri, jambo ambalo analolifanya anashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na afya, ukiwa na elimu, ukiwa na mali, ukiwa katika manhaji iliyokuwa sawa sawa, ukiwa ndani ya Uislamu, kwa neema hii uliyoipata lazima uweze kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume akasema wa in asabatuhu dharra, na ikiwa atapata na maradhi, akapata na madhara, akapata na msiba na mfano wake, jambo ambalo anatakiwa kuwa nalo muumini, basi anafanya subira. Kufanya subira basi fakana khairan lahu, jambo hili kwake yeye inakuwa ni bora. Na hii ndiyo sifa ambayo anahitajika kila Muislamu aweze kutambua. Maisha haya tuliyokuwa nayo yana sehemu mbili, ima utakuwa na faraja, ima utakuwa na huzuni. Lazima jambo hili liweze kukupata. Hasa Muislamu unapokuwa una raha, una furaha, ni jambo gani ambalo unatakiwa kulifanya? Na Muislamu unapokuwa na madhara na matatizo na shida, ni jambo gani ambalo unatakiwa wewe uweze kulifanya? Kwa sababu maisha haya lazima twende hivyo, hakuna furaha yenye kudumu wala hakuna shida yenye kudumu. Lakini tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapopata neema yoyote basi shukuru na ukili kwamba neema hiyo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati unapokuwa na maradhi, lazima maradhi yakupate, inshita wa in abaita, ukitaka na usitake maradhi yatakupata. Jambo la kufanya muumini ufanye subira kwa yale matatizo ambayo uliokuwa nayo, na wewe usikufuru na kwenda kwa washirikina na kwa waganga. Kwenda kwa washirikina na kwa waganga, hii sio sifa ya muumini.